Bana, katika ulimwengu wa habari za kisiasa tumeendelea kushuhudia mengi yakiendelea kujiri kila wakati, lakini pia Bio Media inaendelea kusogezea update mbalimbali kwa yale yote ambayo yanaendelea kutokea. Jina langu ni Official Rose D, karibu kwa ajili ya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Leo tunaangazia taarifa ambako Mange amemvaa Wema Sepetu vikali mara tu baada ya kuongea haya kuhusu Rais Suluhu, msaliti mkubwa wewe na ndo maana hauzai mgumba. Haya, huyu ni mwigizaji maarufu lakini pia ni mwanachama wa muda mrefu sana katika chama tawala, Bibi Wema Sepetu ambaye ameibua gumzo mitandaoni mara tu baada ya kuweka ujumbe mrefu ambao unawataka Watanzania kumvumilia na kumuunga mkono kiongozi wa nchi licha ya changamoto ambazo zinajitokeza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema alisisitiza kuwa hakuna kiongozi ambaye amewahi kutawala na kupendwa na kila mtu na kwamba kila uongozi una changamoto zake, basi wanaongoza kwa muda wao na kupisha awamu nyingine pale ambapo muda wao utaisha. Na katika ujumbe huo pia Wema alieleza kuwa hata waliotangulia kuongoza waliwahi kukosolewa, lakini hatimaye wakamaliza muda wao. Anatoa wito kwa wananchi kutomlaumu au kumchukia aliyeko madarakani kutokana na sababu ndogo ndogo au zilizojikita katika hisia binafsi, bali kumtazama kama jicho la maendeleo. Lakini pia anasisitiza kuwa vurugu nchini au kusambaza chuki hakujawahi kuwa suluhisho, bali uvumilivu na mshikamano. Wema aliandika kuwa Watanzania wanapaswa kumpa nafasi kiongozi wa sasa kuendelea na kazi yake, huku wakimwombea ili aongoze kwa hekima na busara. Aliongeza kuwa wale wanaompenda na wanaotambua juhudi zake basi wako wengi zaidi kuliko wanaokosoa bila misingi. Mara tu baada ya wafuasi wake walionekana kuunga mkono kauli yake, huku wengine wakitoa maoni tofauti. Hata hivyo, mjadala huo umeonyesha jinsi wananchi wanavyoendelea kuwa na mitazamo mbalimbali kuhusu uongozi wa nchi kwa sasa. Wema aliendelea kuhimiza amani, umoja na kutokata tamaa, akiwakumbusha Watanzania kuwa maendeleo ni mchakato na kila mmoja anao mchango wake. Ujumbe wake umekuwa gumzo hasa kutokana na ujasiri wake wa kujitokeza wazi kueleza mtazamo wake kuhusu masuala ya kitaifa. Sasa baada ya Wema kuongea hayo kuhusu taifa na rais aliyeko madarakani, Mange amemvaa na kumuita msaliti na kumwambia ndo maana pia amekuwa mgumba, hazai, na amewataka pia Generation Z kumpotezea mazima Wema wasimsapoti kwa lolote. Itakumbukwa Mange amekuwa pia akipiga sana vita serikali ya Rais Suluhu kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo yoyote yule atakayewasapoti yeye ni adui yake. Lakini pia Mange amesema kwa nini amemuita Wema msaliti. Hii ni kutokana na Wema kuwahi kuwa pia Chadema, ila tamaa za pesa ndo zimempeleka chama tawala akidhani kuwa atapewa cheo kama Jokate. Lakini pia Mange amemuita Wema kahaba, hawezi kupewa cheo chochote na ndo maana Mungu kamnyima kizazi, kauli ambayo imeungwa mkono na baadhi ya Watanzania wanaomshabikia Mange kwa yale ambayo amekuwa pia akiyafanya mitandaoni. Je, mtazamaji, una nini cha kuzungumza na Wema Sepetu? Na je, unadhani anayoyafanya Mange katika taifa la Tanzania ya kuendelea kuleta uchochezi na uvunjifu wa amani ni jambo jema? Kama si zuri, unaiomba nini serikali tukufu? Kile inachoweza kufanya kwa Mange ili kunyamazisha yale ambayo yanaendelea. Maoni yako endelea kusomeka next video kwa uzuri kabisa. Hope umeweza kuenjoy, endelea kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Update ni nyingi zitaendelea kukujia kila wakati. Uwe na wakati mwema.